Naomba tusalimiane kwa kupungiana mikono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha na kualika ninyi yote mliofika katika mkutano huu. Poleni kwa safari na kwa yote mliokutana nayo katika safari. Mungu mwema amewafikisha salama, karibuni sana. Lakini wakati huu watakapomaliza waimbaji wetu mahali hapa, nafikiri naomba kwa sababu ya muda warudi, nitakwenda kumwinua kaimu katibu mkuu atamsimamisha baba askofu atakayemwinua baba askofu aliyeandaliwa kwa somo la Biblia. Naomba kaimu katibu mkuu popote ulipo upate maiki uweze kumwinua baba askofu kwa ajili ya kumwinua askofu kwenye atakayeendelea na somo la Biblia. Lakini naomba nitangaze hili, wale wa Biblia wote katika majimbo yote, saa 10:30 hadi saa 12:30 watakuwa na mtihani wa Biblia. Tutawatangazia baadaye venue, mahali watakapofanya mtihani. Saa 10:30 hadi saa 12:30 muda utakuwa wa Biblia ama mtihani wa Biblia.
Asante sana, niwakaribishe wote katika mkutano huu ambao umeandaliwa na Kanisa la Moravian Tanzania hapa jijini Dodoma. Kipekee tuanze kutambua uwepo wa baba yetu askofu kiongozi wa Kanisa la Moravian Tanzania, baba yetu Conrad Nguvumari Sikombe. Tumshangilie kwa makofi mengi mengi sana. Yeye atakuwa msimamizi na kiongozi wa mkutano wetu huu. Lakini pia tutambue uwepo wa askofu kutoka jimbo la Mashariki, ndugu yetu na baba yetu Lawi Mwankuga. Naomba tumshangilie kwa makofi mengi mengi sana. Lakini pia kuna mzee mmoja yuko hapa, ni askofu wa Anglican. Huyu mzee ana nondo za Biblia. Huyu mzee nilipomfahamu mara ya kwanza sikujua kwamba amebeba Biblia kichwani. Ni mtaalamu sana wa Biblia, Askofu Baji. Naomba tumshangilie kwa makofi mengi mengi sana. Wakati huo huo tuna wachungaji, makatibu wakuu wa maeneo mbalimbali. Naomba makatibu wakuu mnaweza mkajongea hapa mbele kwa makatibu wakuu. Asante. Hawa ni baadhi ya makatibu wakuu wa majimbo, tukianza na jimbo Bibi, jimbo la Kusini. Tunaye mchungaji Stephen Mwaipopo kutoka jimbo la Kusini. Tumshangilie kwa makofi mengi mengi sana. Lakini pia tunaye mchungaji Kibona kutoka jimbo la Kaskazini. Jimbo la Kaskazini, katibu mkuu wa jimbo la Kaskazini. Lakini pia tunaye ndugu yetu na mchungaji Katule kutoka jimbo la Misheni pale Iringa, jimbo la Misheni pale Iringa. Lakini pia leo, asanteni sana, asanteni sana, tunaye katibu wa idara ya vijana KMT, mchungaji Mbisa. Asante sana, ambaye ndiye mwandalizi wa kikao wa mkutano huu. Lakini pia anasimama na makatibu wa idara ambao wamesimamia kwa nguvu zote mkutano huu. Naomba kwa pamoja tusimame. Asante sana na timu yake pale, asante sana. Naomba tutambue uwepo wao. Lakini pia tuna wachungaji mbalimbali kutoka maeneo yetu mbalimbali. Naomba wachungaji tusimame. Asante sana, asante sana. Tunatambua uwepo wenu, lakini kipekee naomba tukae tutambue uwepo wa mchungaji mwenyeji wetu hapa, Mchungaji Mkuki. Naomba baba usimame, wengi hatukufahamu. Asante sana Mchungaji Mkuki, mwenyeji wetu hapa, yuko pamoja nasi siku ya leo. Katika haya yote niliyoyasema, naomba tuwapokee wote kwa matatu ya utakatifu. Amina. Asante. Tukipekee ninamwalika mchungaji kutoka Malawi. Kutoka Malawi anaungana nasi kutoka pale Kalonga. Naomba baba usogee hapa mbele.
Kutoka jimbo la Malawi, kutoka pale Kalonga, yupo mchungaji hapa kutoka Kalonga naye ameshirikiana nasi siku ya leo. Asante sana, naomba tumpokee kwa matatu ya utakatifu. Baba, karibu sana. You are warmly welcome. This is Tanzania. This is Moravian Church in Tanzania. Karibu sana. Karibu sana. Asante sana. Basi kwa nafasi hii nimuombe sasa baba yetu askofu kiongozi wa kanisa la Moravian Tanzania aweze kusema nasi mawili matatu, kisha tuendelee na ratiba. Baba, karibu.
Mwana-kondoo ameshinda. Mwana-kondoo ameshinda. Hivi ndivyo tunavyoanza mkutano wa vijana au kongamano la vijana kanisa la Moravian Tanzania. Na tunaanza na neno la Mungu. Neno la Mungu litutengeneze, litukaripie, lituonye, lituelekeze. Na katika kusikiliza neno la Mungu, kamati iliyoandaa mkutano huu ilimuomba Baba Askofu kutoka Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT, hususani kutoka kanisa la Anglikana, Baba Askofu Baji kutoka kanisa la Anglikana, tunakushukuru sana kwa kupokea ombi letu na kuwa tayari Mungu akutumie ili uweze kusema kile ambacho Mungu amekutuma. Ninaomba usimame ili mkutano tuweze kukupokea. Tumkaribishe na kumpokea baba yetu Askofu Baji kwa makofi mazito mara tatu. Karibu sana baba, na Mwenyezi Mungu akutumie. Naomba tusimame ili tuweze kuimba walau beti mbili, Yesu unipendaye.